Ni mnada wa nne sasa kwa chama kikuu cha ushirika cha Masasi Mtwara Cooperative Union, yani MAMCU, ukifanyika kijiji cha Mkahara, halmashauri ya mji Nanyamba mkoani Mtwara. Katika mnada huu ambao pia umehudhuriwa na mkuu wa wilaya ya Mtwara Mwanahamisi Munkunda, wakulima wameridhia kuuza korosho kwa shilingi 2,000 kwa kilo, ikiwa ni bei ya juu, huku bei ya chini ikiwa ni shilingi 1,850. Baada ya mnada, baadhi ya wakulima hao wakaonyesha kutoridhishwa na bei zinazofikiwa na wanunuzi.
Kiukweli hizi bei tumezipokea, ila haziridhishi kwa wakulima, kwa sababu korosho zina gharama sana. Wakulima tunafanya gharama sana kwenye korosho, kwa sababu tunalima, tunapalilia mikorosho, kupuliza, gharama inakuwa kubwa sana, afu bei inakuwa ndogo sana. Kiukweli tunaomba serikali iweze kutusaidia au kutuona sisi wanyonge.
Bei tumeipokea, lakini bei hairidhishi kwa wakulima, hairidhishi hata kidogo yani, kwa sababu mimi kama mkulima na ni mkazi wa Mkahara napitia magumu sana kwenye ukulima. Gharama ambazo natumia kwenye kulima ni kubwa sana, alafu nakuja kupokea shilingi 1850, kikweli wananibana, yani inabana sana.
Meneja mkuu wa MAMCU Bi Adia Matipa amesema kabla mnada huo tayari imeshafanyika minada mitatu ambapo zaidi ya tani 32,000 zimeuzwa na kupatikana fedha zaidi ya shilingi bilioni 64 zilizowafikia wakulima.
Tumefanikiwa kupeleka sokoni jumla ya tani 8,300, lakini korosho tulizofanikiwa kuuzika ni tani 7,000 na tani 1,000 zimebakia hazijauzwa. Lakini kama wanunuzi wataendelea kuzihitaji kwa bei hizi zilizoko mnadani, korosho zote zitauzwa. Na kwa minada mitatu iliyopita tulifanikiwa kuuza jumla ya tani 32,538 zenye thamani ya bilioni 64 na milioni 814 ambazo tayari pesa hizi zimeshapelekwa kwa wakulima.
Wameanza kupungua wanunuzi. Sasa kasi inapokwenda hivi, tukasema tukiishia hata kwenye 1900 tutapata shida. Hebu tuishie kwenye 1850 angalau leo tuuze, kwa sababu la kesho hatulifahamu. Sasa hii ilikuwa mjadala ambao tulikuwa tunajaribu kujadiliana hapa, tukasema tuuze wazo kwenu. Kwa hiyo tunasemaje wakulima? Bei ya juu shilingi 2000 kamili na bei ya chini shilingi 1850. Wakulima wenzangu mnasemaje? Tunauza? Tunauza eh? Haya basi.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Mtwara Mwanahamisi Munkunda akazionya AMCOS ambazo zinapokea korosho zisizo na ubora na kuzipeleka kwenye maghala makuu.
Mtu anapoleta korosho ikiwa chini ya kiwango ukaipokea, maana yake unakwenda kuharibu biashara ya wale wengine walioleta korosho safi, korosho iliyokuwa na unyevu unaotakiwa. Kwa niwaombe sana, na tumekubaliana na wenzetu wa bodi ya korosho kwenye AMCOS ambazo zitakuwa zinapokea korosho hizo chini ya kiwango, AMCOS hizo hatutaona haya kuzifungia na kuzichukulia hatua wasipokee tena korosho.
Mnada mwingine wa korosho unatarajiwa kufanyika baada ya wiki moja katika wilaya ya Nanyumbu. Hii ripoti ya Khomein TV kutokea Mtwara, naitwa Juma Mohamed.